It is 1:42 a.m. in the morning and I'm in my bathroom. I'm cleaning clothes. Nilisoak hizi nguo jana, but sasa mama fua wangu aliamka huwa na soak kama anakuja kesho na soak leo usiku ndio zikuwe zimemwaga uchafu ndio asikuwe na hard time. But now unfortunately her baby got sick, so she was not able to come. Na so unaona zimekuwa kwa maji since jana, zimeshinda leo, so nikasema haziwezi lala tena. Plus si niko na mikono. Now one thing, hii kufua nguo first, you know it's been a very long time since the last time nilifua nguo. Ndio maana nasemanga whatever you do in this life, make sure you have money. Because if you have money you can buy a service. So mi sijaeleka kufua nguo manze, nasikia mgongo inaniuma mbaya. But sasa imefanya pia nikamu appreciate more. As much as I'm paying her, she does help me in a way. Maybe I take it for granted sometimes because I'm paying. But nimerealize mazee huyo mother huwa ananisaidia sana. I've been seated here for 2 hours. Na sasa ndio niko besheni ya pili and I have one more to go. Viatu zimejaa. Like yani imefanya nimemu appreciate more. Yani sometimes hata ukipatia mtu kibarua, sometimes hebu jaribu ufanye hiyo kitu yenye unamlipanga kufanya, maybe itafanya umu appreciate zaidi. Another thing imefanya nikaomba Mungu anibariki na washing machine next year nisikuwe na hizi mashida. Juu niko single, hapo mahali nilikuwa nimesema Mungu anipee mtu, nimemwambia afute, asinipee mtu, anipee tu washing machine. Now that I thought about washing machine, I also thought about where I've come from yani. Yani mimi unajua nime grow up na shosh. Alafu hapo kwa shamba yetu kuna mto inapitia hapo. So sisi tulikuwa tunabebanga nguo zetu tunaenda nazo mtoni, tunafulia mtoni. Nikaacha kufua mtoni, nikakuja Nairobi, nikaanza kuwa nafua nguo zangu Uhuru Park. Pale Uhuru Park ile mto yenye mahali ile maji ya maboti inatokeanga hicho kimtaro. Tulikuwa tunaendanga huko, unaruka hapo ndani unafua nguo zako. Mungu akanitoa hapo akanipeleka kupelekanga nguo zangu kwa dobi Majengo. Mahali unaenda unaacha nguo na bag, wewe ukikuja unaoga unabadilisha nguo unalipa so, nguo zinafuliwa huko. Akanitoa hapo akanipeleka plot 10. Nikakuwa nafulia nguo kwa sink. Mahali nashinda nikiteta na wamama ati nani amesongesha mtungi yangu, oh mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuchota maji. Kwanza bahati mbaya zikuwe ni zile ploti zenye maji inapoteanga inakuja sijui siku fulani, mnaamka kuchota usiku saa 8 mnagombana hapo. Mungu akanitoa hapo akanipeleka bed sita, nafulia nguo kwa nyumba lakini maji ikitoka nje tu kidogo hivi inaloa mattress mzima. Sasa niko kwa bafu yangu nafua, siku hizi hadi nimejua ma fabric softener, nimejua madauni, yani ukivaa nguo inanukia tu fiti. Na kama Mungu amenifanyia hiyo yote, ai, washing machine sasa ndio kitu anaweza shindwa bana, anaweza blink hivi twice. Mtu aninunulie jo. Anyway, every day is a learning season for me. Every day I get to learn a new lesson. Every day God gives me another reason why I should love him more, why I appreciate life more. Why, yani kila siku inanikumbushanga how blessed I am. Anyway, Mungu Baba, hapo nilikuwa nimesema unipee mtu, wewe futa tu unipee washing machine ya 50 kg ya Samsung. Mtu nitanunua ule mwenye anauzanga huko kwa Insta stories za Jambi Fever 3500. Imagine saa hii sasa unaanza kudate mtoto wa mtu ametengeneza makucha na 3,500. Alafu una expect afue hizi majaketi za nduthi. Mnakuanga na jokes walai. We, anyway, Mungu Baba, hivyo venye tu tumeongea. Samsung 50 kgs wash and dryer. From my heart to God's ears. Uzuri wa Mungu, kitu moja nimekuja nikalearn na Mungu wangu jo, ile yenye unampea hiyo hiyo ndio anakupatia ama even better. So Mungu Baba, si hata wewe unaona venye na need hiyo kitu, but jo mama fua wangu mazee nimemrespect mara tatu, na venye kana kuanga kafupi na venye kana kuanga hizi majari kakipandisha huko juu rooftop, nimemrespect.
Kwanza hii Christmas lazima nimtumie za unga. Eh,